Ambacho kilikivutia zaidi?
Nilipenda sana watu walivyoitika. Yaani ni kweli hatukufanya vizuri muda nani miaka iliyopita, kwa maana ya kwamba hatuna ubingwa, lakini mwitikio wa watu umenifurahisha sana. Watu wameitika kwa wingi, na ile ni kwamba bado tuna matumaini na timu yetu kwamba kuteleza sio kuanguka. Ya, na pia siwezi kusema kwamba timu yetu haijafanya vizuri kwa sababu hapa kweli tujachukua kombe la, pia tulikuwa nafasi ya pili, lakini pia klabu bingwa tumefika fainali. Kwa hiyo nikiangalia kwa uhalisia kwamba Simba tunafanya vizuri, hata kwenye klabu bora za Afrika tuko namba 5 ukikompea na wenzetu waliochukua kombe. Kwa hiyo mafanikio yangu mimi sipimi kupitia majirani zangu, naangalia kwenye Afrika nzima nafika wapi, nini nafanya, napiga hatua zipi basi.
Watani zenu wanasema Simba ni ile ile tu, haijabadilika.
Hayo ni maneno, lakini muda huwa unaongea. Kwa sababu Yanga anachojivunia ni kwamba amechukua kombe karibia miaka 4 mfululizo. Lakini hiki alichokifanya Yanga na sisi na huku nyuma tulikifanya. Umeona, sasa sijajua mtani wetu anajisahau nini. Sema binadamu wameumbwa kusahau. Mimi namkumbusha kwamba alichokifanya na sisi tumekifanya.
Wameona timu yenu kwamba haijabadilika sana yani kutokana na usajili ambao mmefanya.
Kwa usajili huu wa sasa hivi au Sasa wameangalia wamepima timu kwa mechi ngapi?
sasa hivi?
Sisi kwanza timu yetu ndio imeonekana Simba Day. Ni kama surprise. Pia wachezaji ni wapya, bado kuna mambo ya formation. Kocha lazima angalie nani amweke na nani acheze vizuri. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya namba. Sasa huwezi kuipima timu kwa mechi ya kirafiki ya kwanza. Utakuwa wewe sio professional wa mpira. Yaani unahitaji muda. Wacha ligi inakuja. Kwa mfano kesho kutwa tarehe 16 Simba na Yanga. Ndio tunaanza kuipima. Unajua ukiwa kuna ushabiki afu kuna professional. Mimi ni mwanamke lakini mpira naujua sana. Huwezi kuipima timu kwa mechi ya kirafiki au mechi moja mbili tatu. Simba usajili wetu kwanza haukwenda kwa ghafla. Tumechukua wachezaji moja baada ya muda. Yenyewe dirisha linafunguka, kuna wachezaji ambao tumechukua huku mwishoni. Kwa bado kocha ana kazi kubwa. Bado yani kocha ana kazi ya kuisuka timu. Tumesajili lakini namba ngapi atacheza wapi, formation ipi, nikimweka huwa namba ngapi atacheza, namba 8 au namba 10 ataperform vizuri na nimweke na nani.